Baadhi ya wananchi wa mtaa wa Tambukareli katika manispaa ya Morogoro wamelazimika kulala nje kwa zaidi ya siku 3 baada ya nyumba zao kuvunjwa kutokana na mgogoro ulioibuka baina yao na mtu anayedaiwa ndiye mmiliki halali wa eneo hilo, eneo la hekari 14 zilizojengwa nyumba 40 zilizotakiwa zote kubomolewa. Kutoka Morogoro, Ida Mushi anaripoti.
ITV imefika eneo la Tambukareli nje kidogo ya manispaa ya Morogoro na kukuta nyumba takribani 5 zikiwa tayari zimebomolewa, huku zoezi likiendelea kwa nyumba zilizosalia, na wananchi wanaoishi kwenye nyumba hizo wakadai kitendo hicho hakikuzingatia haki, kwani waliuziwa kihalali na mwenyekiti wa mtaa wakati huo Bwana Kondo Mgoto na kupewa stakabadhi zinazohalalisha ununuzi wao.
Tuambie mihuri hiyo, je, walichonga au mihuri inatambulika na serikali? Kama inatambulika, tuna haki ya kuishi kama Watanzania.
Mimi sijalala na sitashindwa hata kuongea nikiona wenzangu wanavunjiwa nyumba na tumeuziwa kihalali. Kwa kweli mimi sikupendewa. Mpaka sasa hivi naumia. Hawa familia wote tunawapeleka wapi? Na tumeshaenda huku na huku, msaada hakuna. Mimi naongea kama mwananchi. Kwa kweli nimeumia sana. Na hata nyumba zile ambazo zimebaki zinavunjwa zote.
ITV kamtafuta mwenyekiti wa mtaa wa Tambukareli Juma Mwitano, akabainisha nyumba hizo zimeanza kubomolewa baada ya kesi ya msingi kufikishwa mahakamani na kutolewa maamuzi yaliyowapa uhalali watu wanaodaiwa kuwa wamiliki Grace Madope na Profesa Rogers Malimbwi, ambapo Profesa Malimbwi alipotafutwa kwa simu yake ya mkononi amedai uamuzi huo ni swala la kimahakama na hawezi kuzungumzia lolote.
Hatua ya kwanza nilifikiri kwanza nilifanya jambo la kuwaita nani? La kuwaita waathirika wa jambo hili ili nijue kwamba likoje. Lakini sikukutana nao wote, nilikutana na watu kama wanne au watano. Na walipojaribu kunieleza nikakuta kumbe jambo hili tayari limeshafika pahala mbali pa kunani. Kwa hiyo nilishindwa jinsi ya kuweza kulichukulia hatua, kwa sababu kila nilichojaribu kutaka kukitazama ni kwamba tayari kumbe mahakama imeshatoa maamuzi.
Kutoka Morogoro, Ida Mushi, ITV.